Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama tayari ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, na kuwa upitwe na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika channel tupendo kabisa ya Rich Sport. La kama ni mara kabisa ongea Rich Sport, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kem kem kibao. Sasa ili usaidie kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, kwenye simu ya kiganjani, kompyuta, laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele ilikuwa hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikufikia ikiwa tume subscribe na kubonyeza alama kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikufikia. E bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo hapa Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza au kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare maoni matatu kwenye upande wa comment. Sasa tumerejea tena on air kwa ajili ya kukujuza ile ambalo lime happen this time round. Niko na vikosi vyangu vizito kwa kweli ambavyo vinaenda kukabiliana kipasavyo na wana wa Sudani. Tetesi zimesemekana wazi kwamba kwa maana mechi itachezwa, huenda ikachezwa mchana saa 8 mchana katika saa za hapa Sudan, lakini pia na huenda kwa Tanzania ni saa 9 kamili alasiri katika saa za upande wa Tanzania. Na kila mtu yupo amekaa chonjo kuhakikisha kwamba anakingia mgongo timu yake, na timu nzima ya Yanga ameshakwisha kutua katika ardhi ya wana wa Sudan. Kumbuka leo ni tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2022. Kila mtu anangojea basi timu yake ikafanye makubwa katika ardhi ya wana wa Sudani. Mambo ni makubwa kweli kweli bana, washakwisha kutoka katika ardhi ya huko kwa wana wa Sudani. Bana, niko na kikosi changu kizito kweli kweli ambacho kikosi hichi amekipanga kocha mkuu, kocha Nabi, kocha UEFA, lakini pia kushirikiana moja kwa moja na kocha ndugu yetu kocha Mburundiani, kocha Kenzo. Twende kazi bana. Bana, niko na kikosi changu kizito kweli kweli, ningependa kukujuza hapa kupitia katika chimbo nambari moja la masuala mazima ya michezo. Bana, kikosi cha magoli keepers niko na Djigui Diarra Mdaka Mishare, screen protector mwenyewe, niko na Abu Twalib Mshel, niko na Eliki Johara, au ni magoli keepers. Bana, niko na defenders. Bana, mngetamani kujua defenders maana yake nini? Bana, defenders maana yake nini? Ni watetezi bana. Niko na watetezi hapa, kuna Bakari Mwamnyeto ambaye ni amini, tukisema watetezi ni kama wale mabeki tuseme. Umeona, kama nadhani itakuwa Kiswahili kigumu sana kwa wadau wangu wa masuala mazima ya Rich Sport. Bana, niko na Baraka Mwamnyeto Nondo, captain mwenyewe, niko na Niki Bangal, niko na Dickson Job, niko na Ibrahim Abdul almaarufu kama jina la Baka, niko na Madole Mshabal, Shamini Shabani ndi Juma, niko na Kibwana Shomar, niko na Mutambara Lomalisa, Joyce Lomalisa Mutambara Mkongomani huyu, niko na David Bryson, niko na midfield ni suala zima la viungo, niko na Faisal Salum, niko na Haredi Aucho, niko na Gael Bigirimana, niko na Zawadi Mauya, niko na Fardi Musa, niko na Dickson Abundo, niko na Jesus Morocco, niko na Kisinda Tuisila mzee wa mbio, komesho ya Babu Onyango kutoka Simba bwana. Niko na Bernard Morrison kijana huyu hapa bwana, wanamuita nani bwana, mwanasheria. Niko na forward, hawa ni vijana watu wa mbele kabisa kuhakikisha kwamba wanaleta magoli ya mapema mapema bwana. Niko na Stefan Aziki, niko na Yusufu Athman, niko na Clement Mzize, niko na Haili Etel Makambo, niko na Fison Karala Mayere. Sasa hao ndio wameshakwisha kutoka katika ardhi ya wana wa Sudan. Kila mtu amekaa chonjo kusikilizia raba timu yao inaenda kufanya nini. Kumbuka turudi nyuma kidogo kukupa habari hapa ambayo imehappen this time around bana. Nadhani nakumbuka mechi ambayo ilichezwa tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022 katika ardhi ya wana wa Tanzania, kwa maana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ambapo zamani ulikuwa unaitwa uwanja wa Taifa. Kumbuka goli lilikuwa 1-1, lakini pia moja la kwake Fiston Kalala Mayele, lakini pia upande mwingine moja la kwake la upande wa ana wa Al Hilal. Goli kawa sale sale, lakini pia ikasemekana wazi kwamba refa akalikataa goli la upande wa Tanzania, kwa maana upande wa Yanga, namzungumzia Fiston Kalala Mayele alifunga goli la pili, basi refa akalikataa, na kila mtu amekaa chonjo kuona the way labda leo Yanga wanaenda kufanya nini katika majira ya huko, na kama ndivyo ambavyo Ratiba inasemekana wazi kwamba saa 2 ya upande ya wana wa Sudan, lakini ndio watacheza mpira, lakini pia saa 3 kamili ya upande wa wana wa Tanzania, na kila mtu amekaa macho wazi kama yameng'atwa na mjusi vile, lakini pia kuona tu timu yao ya hapa Tanzania inaenda kuonesha uwezo gani kiakili, kinafsi, lakini pia kiuwezo mkubwa katika maarifa ya hapa na pale waliopewa na ndugu yao. Namzungumzia kocha Nasib Nabi ambaye ni kocha mkuu, kocha UEFA, lakini pia msaidizi wake namzungumzia kocha Kenzo Mburundiani, mpole kabisa, maridadi, aongee sana, lakini pia vitendo ndivyo ambavyo vinafanyika. Sasa hili swala tumekaa chini tuone, tusubiri tuone mambo atakaaje, labda ratiba inaweza kubadilika, lakini pia mtazamo wako ndani ya Rich Sports kama shabiki yangu, shabiki wa Yanga, niache comment yako chini niambie una mtazamo gani katika mechi ya leo kati ya Al Hilal dhidi ya Yanga. Mtazamo wako ni upi? Labda unaiombea ipi timu yako? Labda unaiombea Yanga? Niache comment yako chini na mimi nitakuja kuijibu. Hii ni Klabu Bingwa Barani Afrika, lakini pia hii ni Rich Sport, habari ambazo ni ukweli takriban 100%. Once again wanapenda kuniita Screen Protector, lakini pia usisahau kusubscribe, kushare, kulike, comment, utakuwa mjanja kila siku. Ndivyo ambavyo naenda, usiniache bwana, tutakupa habari ambazo ni ukweli na mechi yote inavyoendelea katika nchi ya wana wa Sudan. Tupo chonjo kuangalia mambo yanakaaje, majicho yote yamekwenda katika watu wa wana wa Tanzania Yanga, ambapo wanaenda kuikilisha kule nchini Sudani, katika ardhi ya wana wa Sudan. Tuone Yanga watakaaje katika siku ya leo tarehe 16 mwezi wa 10, na tunaombea tu, niko kama Mtanzania, tunaombea wafunge mabao kibao ili mradi wafuzu na kupata kuendelea katika klabu bingwa barani Afrika. Naitwa Richard Sanga, once again Screen Protectors, habari ambazo ni kweli takriban 100%.